Naitwa Richard Kayombo, mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano hapa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na mwaka huu katika banda letu la Sabasaba hapa tuna mambo mengi ya kuwaonyesheni na tunawakaribisha ili muweze kujionea nini tunacho. Lakini kama inavyosema kauli mbiu ya mwaka huu, Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji, ni sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba hilo linalosemwa kwenye kauli mbiu tunalitimiza kwa vitendo, kwa kuwezesha biashara kufanyika kikamilifu na kwa utaratibu ambao unafuata misingi inayokubalika. Wananchi wakija katika banda letu hili la Sabasaba, cha kwanza watafika katika eneo letu la maulizo ambapo watapewa maelekezo nini watapata katika banda hili. Lakini kama mtu amekuja kwa ajili ya huduma yoyote ile, atajieleza na kisha ataelekezwa mahali sahihi. Maana wengine inawezekana ana jambo muhimu ambalo anataka kuulizia, anataka huduma fulani, basi ataelezwa sehemu mahususi kwa ajili ya kupata huduma. Lakini kwa wale wanaotembea tu maonyesho, basi akija ataelekezwa kwenda kituo kwa kituo ili ajue nini tunafanya katika banda hili. Maana tumechukua mfano wa vile vitu ambavyo tumefanya katika maofisi yetu, tuwaonyeshe hapa Sabasaba kwamba tunafanya nini. Lakini kila mtu anayekuja hapa ajisikie huru kuuliza swali, ajisikie huru kama anahitaji huduma, ajisikie huru kama ana swali lolote la kikodi, basi maafisa wapo kwa ajili hiyo. Kama ambavyo Tanzania tumesema ni mahali sahihi pa kuwekeza, Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kuwezesha uwekezaji, ipo misamaha ambayo ni mahususi kwa lengo la kuweza kukuza uwekezaji. Na hapa katika banda letu la TRA Sabasaba tunacho kitengo ambacho kinaelezea masuala mazima ya misamaha, misamaha ipi ipo, nani anastahili, namna ya kuomba na utaratibu mzima wa namna ya kushughulikia misamaha yenyewe ya kodi kwa ile ambayo inastahili kisheria. Na kama unavyoona hapa, wapo wateja wetu wakipata maelezo ya kina namna ya kuweza kuomba hiyo misamaha na namna ya kupata hiyo misamaha yenyewe. Lakini ni wakabidhi maafisa husika ili waweze kuzungumza kwa undani.
Asante. Niliyekuwepo mbele yenu naitwa Mercy Macha, ni afisa usimamizi kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kikubwa hapa Sabasaba, mtakapotembelea maonyesho haya Sabasaba, tunawakaribisha kwenye banda la TRA kujifunza, kupata kujua vitu mbalimbali tunavyovifanya, ikiwa ni pamoja na kujua namna ambavyo misamaha ya kodi inatolewa, wenye sifa za kupata misamaha ya kodi, lakini pia vigezo na masharti kwa wale wote ambao wanastahili kupewa misamaha ya kodi. Na hii ni wape rai hata watumishi wenzetu wa serikali, ni muda sasa wa kutaka kuja kwenye banda, mpite mweze kujua nyinyi kama watumishi wa serikali kuna misamaha gani ya kikodi ambayo mnastahili kuipata ambayo itawasaidia kupunguza gharama. Serikali imewapendelea, kwa hiyo mpite mpate kujua kuna misamaha ipo ya watumishi kwa watumishi.
Tuko kitengo cha Trade Facilitation, tunashughulikia miradi tofauti tofauti ya kiserikali, wawekezaji, miradi ya kijamii, NGOs, religious, yote hiyo wana misamaha tofauti tofauti wanapata, na kwa ushauri zaidi hata kwa wananchi na wenye miradi yao tunawakaribisha Mapato House pale stesheni kuuliza, kushauriwa. Tupo kwa ajili yenu. Kodi ni rafiki na inawezekana kwa sababu wenzetu wanakuja na wanahudumiwa, wanapata manufaa. Karibuni TRA.
Pamoja na maeneo mengine ambayo tumepita katika banda letu, hapa tunaonyesha mfano wa huduma mpya ambayo tumeanzisha Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambayo kwa Kiingereza inaitwa Taxpayer Portal, lakini kwa Kiswahili tunaita lango la mlipa kodi. Lengo la hili ni kumwezesha mlipa kodi kujihudumia bila kulazimika kuja kupanga foleni ofisini na kupata huduma nyingi kwa njia ya mtandao kama ambavyo tunaona hapa. Na katika kituo hiki naomba ni mkabidhi afisa muhusika ili aweze kutoa maelezo kwa nini tunafanya hapa.
Katika banda letu hili tupo na demonstration ya hii jinsi ya kufanya taarifa mbalimbali katika mfumo wetu wa Taxpayer Portal, ambapo jinsi ya kuingia kwenye mfumo wetu utaingia kwa kubonyeza www.tra.go.tz, ambapo ikifunguka itakuletea picha kama inavyoonekana ya Commissioner General wa TRA. Kwa chini yake imeandikwa Do It Online. Ukibonyeza pale sehemu imeandikwa Taxpayer Portal itakuletea muonekano kama huu hapo, Manage your Tax Affairs Online. Kikubwa ambacho walipa kodi wetu tunawashauri wafike kwenye banda letu la TRA Tutaweza kuwapatia usajili wa tini zile ambazo ni non-business tini, tini ambazo sio za biashara. Kwa upande wa tini za biashara, tutawashauri wafike katika ofisi zetu za TRA katika mikoa mbalimbali ya Dar es Salaam kwa maana ya Temeke, Tegeta, Kinondoni pamoja na Ilala kwa ajili ya kuweza kufunguliwa file ili kwa ajili ya kutunza kumbukumbu zao kiusahihi. Ila wakifika hapa tutaweza kuwasajili na kuwaprintia non-business tin, kwa maana ni tini ambazo zinatumika kwa shughuli ambazo sio za biashara kama leseni za kuendeshea magari. Lakini pia kuna kitu kingine kimeboreshwa hapo awali. Kwa wafanyabiashara ambao wamekuwa wakikosea kutoa risiti, wamekuwa wakiandika barua katika ofisi zetu za TRA, lakini kwa sasa hivi mfumo umeboreshwa kama inavyoonekana, kuna VFD pamoja na EFD, Error Management Service. Hii tutawaelekeza jinsi gani mfumo unavyoweza kufanya kazi. Kama amekosea risiti, anapaswa kuandika risiti iliyokosewa na risiti sahihi na kuweza kuiprocess. Sisi tutaiona katika mifumo yetu ya TRA ya ndani na kuweza kuziapprove. Hivyo itakuwa imepunguza compliance cost, gharama kwa mlipa kodi. Ni washauri muweze kufika katika banda letu la TRA muweze kupata huduma mbalimbali na mafunzo mbalimbali katika mfumo wetu wa TRA ulioboreshwa. Karibuni sana.
Hapa ni eneo ambalo tuko na maafisa kutoka katika mawakala wetu mbalimbali wanaouza mashine za EFD, na katika eneo hili tuna maboresho ambayo ningependa wayazungumzie, hasa kutoka katika EFD tuliyoizoea kwenda kwenye EFD ya kimfumo zaidi.
Tukiwa kama mawakala wa EFD tumekuja na kitu ambacho kinaitwa VFD. Huu ni mfumo ambao unamwezesha mfanyabiashara kuweza kurekodi mauzo yake na pia ripoti zile za TRA Z ripoti zinakuwa zinaenda zenyewe automatically. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kila mfanyabiashara anatoa risiti kwa urahisi, anaweza kuchangia pato lake la taifa bila shida yoyote. Karibuni banda letu la Sabasaba, tupo tumejipanga kukuhudumia ewe mlipa kodi. Na pia kuna kifaa hiki ambacho mtumiaji atakuwa anatumia hii Bluetooth printer kwa ajili ya kuprinti mauzo yake, Z ripoti zake kupitia printer hii inayoonekana hapa. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kuunganisha na simu yake, itakuwa imeunganishwa moja kwa moja, ataprinti, ataona mauzo yake ya mwaka, mauzo yake ya siku na kila kitu kinapatikana hapa. Huduma imerahisishwa, hakuna haja tena ya mashine kublock, mashine kuharibika, kila kitu ni kidigitali zaidi. Pia gharama za manunuzi yamerahisishwa. Huu mfumo unaweza kupata kwa shilingi 25,000 tu. Unatoa risiti yako badala ya kutoa 585,000, una uwezo wa kupata mfumo huu kwa shilingi 25,000 tu. Pamoja na Bluetooth printer utaipata kwa 100,000 tu. Karibuni sana wateja. Jumla kabisa 125,000 yako, una uwezo wa kutoa risiti pasipo na buguza ya aina yoyote. Tumejipanga kukurahisishia huduma ndani ya banda la TRA. Karibuni sana wateja.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abduli. Sisi tuna mfumo wa Smart ERP. Smart ERP ni mfumo ambao utamwezesha mlipa kodi kuweza kutoa risiti kwa wateja wake kwa namna mbili. Namna ya kwanza, atakuwa na uwezo wa kushare risiti kwa njia ya mtandao, tukimaanisha WhatsApp au kwenye email ya mteja. Lakini namna ya pili, anakuwa na thermal printer ndogo ambapo hii ataweza kuprinti moja kwa moja kutoka kwenye simu yake. Mfumo huu wa Smart ERP ni mfumo rahisi uliochaguliwa na TRA kwa maana ya kwamba utamwezesha mlipa kodi kuweza kutoa risiti kwa wateja wake bila bughudha wala usumbufu wowote. Lakini kubwa ni kwamba mlipa kodi atatakiwa awe na tini na kitambulisho chake, ambapo atapokea username na password itakayomwezesha kuingia kwenye mfumo, kuingia kwenye application ya Smart ERP ili kuweza kutoa risiti zake kwa urahisi. Huu mfumo una faida nyingi sana kwa mlipa kodi, kwa maana ya kwamba utakuwa unamrahisishia Kuweza kuorodhesha bidhaa zake kwenye mfumo atapokuwa anamuuzia mteja. Lakini pia atakuwa na uwezo wa kupata ripoti ya uuzaji wake kwa siku moja kwa moja kupitia simu yake ya mkononi. Kwa hiyo tuko katika banda la TRA tukiwa tunawahudumia wateja wetu ili kuweza kupata huu mfumo kwa ajili ya kutoa risiti kwa wateja wao.
Kwenye banda letu hapa Sabasaba pia tunayo huduma na elimu tunayoitoa kwa wananchi, na kwa mwaka huu kama ambavyo tumefanya kwa miaka mingine, tunazungumzia stamp za kodi, stamp za kodi zinazobandikwa kwenye bidhaa zinazotozwa ushuru wa bidhaa au kwa Kiingereza inaitwa electronic tax stamps. Na kwa banda letu kwa mwaka huu tunao maafisa ambao wanasimamia banda hili, wataelezea na mwisho wake wataonyesha jinsi gani ya kuweza kuhakiki stamp zinazobandikwa katika bidhaa zinazobandikwa bidhaa stamp za kodi kwenye bidhaa husika.
Kwa majina naitwa Halfa Salumu Mnyimvua. Kama banda letu inavyoeleza ni electronic stamp, tax stamp. Sisi kiujumla tunatoa elimu kwa yule mlaji wa mwisho kuweza kutambua bidhaa ambazo zinatoka viwandani kama zimelipiwa kodi au la. Sasa huduma hii inamwezesha yule mlaji wa mwisho kutambua ile bidhaa anayonunua, kwa maana kama imelipiwa kodi ama haijalipiwa kodi, kwa kutumia app ambayo itakuwa ipo inapatikana katika Play Store. Ataweza kuinstall katika simu yake, then atascan. Akisha scan ile app itampa taarifa kwamba hii bidhaa ambayo unataka kununua imelipiwa kodi ama haijalipiwa kodi. Sasa kiujumla tunatoa elimu kwa wale walaji wa mwisho ili waweze kupata uelewa wa bidhaa zile ambazo wanaenda kuzinunua. Hapa mwenzangu nafikiri ataweza kwenda kuonyesha namna gani tunaweza kuscan na kutambua hiyo bidhaa ambayo imelipiwa kodi ama haijalipiwa kodi.
Kwa majina naitwa Nyakira Mafulu, ni afisa wa TRA. Hapa nakuja kuelezea bidhaa ambazo zinabandikwa electronic stamp ambayo ni liquid. Tunasema bidhaa zote ambazo ni pombe au lubricant, tuna madini pia tunabandika, tuna dry liquid special, na kwa mfano hapa tuna bia ambazo kuna Serengeti, kuna maji pia, kuna soda, kuna sigara pia zinabandikwa hizo electronic stamp, na vimiminika vyote ambavyo vinakuwa vinazalishwa katika viwanda vinabandikwa electronic stamp. Sasa katika kuhakiki electronic stamp tunasema tuna app yetu ambayo inaitwa Hakiki Stamp, ambayo tuna app yetu kwenye simu. Unaenda sehemu ya Play Store, una download app inaitwa Hakiki Stamp. Sasa sehemu ya kuskani unaweka ile hapa, ni jinsi ya kuskani. Unaskani ile QR code yako, then ikimaliza kuskani itakuletea taarifa. Wakati wa kuskani utachukua kama ni kinywaji chako, kama we ni customer, mteja ambao umeenda kuchukua kinywaji, yani liquid na kinywaji chako, kitu cha kufanya unachukua ile simu yako unaenda kwenye ile Hakiki Stamp. Wakati wa kuskani unaskani hii stamp iliyoko hapa juu ili uweze kujua hiki kinywaji kimetengenezwa wapi na kampuni gani, na kikisha skaniwa hapo ndo utajua kwamba hiki kinywaji kinalipiwa kodi na kimelipiwa kodi kwa manufaa ya Tanzania. Pia tunaposkani hiki kinywaji tunajihakikishia kwamba hiki kinywaji sio inatupa utofauti wa kinywaji bandia na ambacho sio bandia. Kwa hiyo unaposkani hapa unajua kabisa hiki kinywaji ni sio bandia, ni salama kwa matumizi ya binadamu. Na pia tunaposkani hapa tunaongezea taifa mapato, kwa sababu tunaposkani inadhihirisha kwamba hiki kinywaji kimetozwa ushuru unaohitajika.
Kama ambavyo mmejionea mambo mengi ambayo ni mazuri kwa mlipa kodi, na kama ambavyo mmesikia kwamba wakati wote sisi tuko kwa ajili ya kuelimisha walipa kodi wakati wowote. Hii nafasi adimu kwa mlipa kodi unayetembelea Sabasaba kuja katika banda letu hapa ili kuelimishwa, kuweza kuuliza maswali yako yote, na kama una dukuduku au una maoni tuko tayari kuyasikiliza. Karibuni katika banda la TRA Sabasaba mwaka 2023.